Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Eh?
Wewe Shamsa unanitangazia mimi najichubua na nyoshi.
Eh? Kwa nini unafanya hivyo lakini? Eh?
Mimi sijasema unajichubua. Mume wangu ndo kasema wewe unajichubua.
Mme wako mwenyewe umemwambia anajichubua. Mimi na mme wako Shamsa. Wewe umesema mme wako unamuita mme wako Nyoshi Elisadati, mimi unaniita Haji Manara.
Mimi sijasema.
Shamsa. Mimi Haji Manara, mme wako unamuita Nyoshi Elisadati.
Lakini baba ile rangi ulikuwa nayo.
Nakula vizuri mwanangu, nilikuwa nakaa kwenye panga boy, sasa hivi na AC nyumbani, maisha yanaenda vizuri.
Umeoa.
Nimeoa, alafu harusi kubwa, alafu mimi ni mchungaji, na waumini kutoka Ulaya wapi.
Basi upako umekung'alisha. Upako umekung'alisha.
Lakini kanusha hiyo neno, mimi na mkwe wangu hatuwezi kujichubua.
Kwa hiyo umekuja kunisuta mwanao. Lakini baba wewe mjui mume wangu. Mimi ndo kaniambia, kafika nyumbani kaniambiaje? Mwanangu nimemwona mkwe wangu kajichubua tayari nilivyo.
Unajua nilikuwa naye saizi. Ananiambiaje? Ananiambia mwanao anatangaza eti mimi na wewe tunajichubua na anasikia unamuita mume wako Nyoshi. Shamsa.
Salati.
Kweli kijana wa watu ameleta mali, haujaolewa kwa mkopo. Dada zako Bongo Movie umeona wanavyoteseka. Hamna hata mchumba wa mkopo. Wewe umeolewa unamchezea mume unamuita Nyoshi Elisadati anajichubua.
Shamsa, kwa nini lakini unafanya hivi bwana?
Sijasema.
Sio vizuri unajua.
Mimi mume wangu anatungaga tungaga, mimi sijasema, yeye ndo kasema.
Unajua sasa nilikuwa kwenye kikao sasa aliniita tujadili hilo jambo.
Kwamba
Shamsa, mbona tangu tumekufungulia duka umekuwa na maneno sana? Au tukuache uendelee kuchekesha? Tumekutoa kwenye kuchekesha. Mimi nimekaa na mkwe wangu, ufunguliwe duka, kufunguliwa duka tena sie twajichubua.
Mungu Baba uliye mbinguni.
Haki ya Mungu.
Mimi acha tu nyamaze.
Sema Shamsa, hii sio tabia nzuri bwana.
Mimi sijasema, haki yangu mimi sijasema.
Kweli? Kwamba unashare vipodozi na mumeo.
Amna, mume wangu mwenyewe ndo kamsema mkweo.
Kwamba na hizi stories zilianzia wapi yani mpaka mnaanza kupiga stories za wakwe?
Anajichubua kama Shamsa nimekutana na mkweo. Sasa mimi mume wangu mimi ni rafiki yangu, tunatetaga. Kwa hiyo kaja akaniambia mke wangu nimekutana na baba mkwe, Jimmy Mafufu, kajichubua kweli.
Ndio. Kwamba rangi tofauti.
Kama mweupe.
Mafufu ni kweli kwamba rangi imebadilika?
Rangi yangu imebadilika. Mimi sio mweupe, unajua weupe ni wazungu, mimi niko chocolate. Kwa hiyo kuna tofauti ya mtu mweupe na nini. Mimi nakula vizuri, na hela, na upako. Nimeokoka. Zamani nilikuwa navuta bangi, na kunywa pombe, navuta sigara, siku hizi sifanyi hivyo vitu.
Kweli kabisa.
Siku hizi ni kuvuta Bible tu.
Navuta Bible tu, napiga injili tu. Kwa hiyo mabadiliko haya mwanangu memfanya akae na mme wake waanze kuniteta eti mimi najichubua.
Unasema mashabiki zangu.
Mtu yote akiniona mimi najichubuaje sasa?
Wakati siku hizi kwenye gari AC, nyumbani AC,
Nyumbani AC, mimi nakaa nyumba, unajua wasanii wengi nyinyi waandishi tafuteni wasanii waambieni twende tukaone mnapokaa. Wengi pa kulala ni mtihani. Sasa mimi nalala mahali pazuri full AC. Kwa nini ngozi yangu isingae vizuri? Sinywi maji kama lei, lakini
Baba unajichubua.
wala haufanyi mazoezi.
wala sifanyi mazoezi. Mimi nalala sehemu nzuri, pigwa AC muda wote.
Na siku hizi pia hata swala la kusema kwamba narudi nyumbani chakula hamna kipo. Tena maji yamewekwa bafuni.
AC, unajua tofauti ya wanawake wa kukutana naye ngomani na mwanamke ambaye mtu umemwambia bwana nahitaji mke. Mimi mke wangu nimwambia Mungu nataka mke, Mungu alileta mke ambaye yule yule namtaka. Na sifa zake niliziandika ubaoni. Zaidi ya mwaka natembea nazo, ambia Mungu nataka mke huyu. Siku nilipomwambia Bwana nikutane naye, nilipokutana naye, nimekutana naye yule yule. Kwa hiyo
Kwani baba unataka kusema yule mke wa kwanza Mungu akukupa?
unasema?
Unataka kusema yule mke wa kwanza ambao ulituchangisha michango tukatoa, mimi binafsi naumia, nilitoa 1.5 milioni we baba, na kwa hali ile kipindi kile, yani natamani ningekuwa nayo hela sasa hivi ningeongeza mtaji madila pambe. Ina maana yule mke akukupa Mungu?
Sasa yule mke Shamsa nilitumia ushauri wako kwa sababu
Kumbe alikushauri.
wewe ndo ulinishauri ukaambia baba huyu hakufai. Na mimi nashaurika. Mimi akinishauri Shamsa, kwa kweli ulinishauri
Haina shida kabisa.
Baba mimi niwaangiwe mimi.
mwanangu. Nikasema usiogope kuangiwa, si tena mimi ni mtumishi wa Bwana nitakukinga. Lakini mwanangu ulinishauri, nikasema sawa.
Nilikushauri wapi?
Wewe si uniambia nimwache ananitesa.
Shamsa njoo bana.
Tulivyokuwa kwenye kampeni kule ulipokuwa unaniambia daddy be strong.
Ili Shamsa ili so vizuri. Jimmy Mafufu njoo huku bwana. Hii ni kama kesi kubwa hivi. Kwa hiyo ikawaje kwanza ukamshauri bwana yule hafai?
Mimi sijawahi kumshauri, mapenzi yashauriki. Baba anapenda utani, siwezi.
Haiwezekani.
Mimi kwanza katika watu ambao nilikuwa nampenda mimi, mke wa kwanza babangu ni mimi hapa, Mama Ronaldo. Mimi nilikuwa nampenda sana. Sana.
Huyu wa pili a.
Nampenda kwa sababu babangu alipo nipo. Akitoka huko kama akifunga ndoa tatu tukachanga haya. Maana mtumishi hatuelewi, lakini na uhakika huyu ndo mke wake mwenyewe ndo hivyo.
1,100,000 na 500,000 ile 1.5 milioni aliochanga ikaenda wapi sasa?
Kwenye harusi.
Ilitumika kwenye harusi, bajeti ya harusi ilikuwa kama milioni 30, kwa hiyo ilitumika.
Kwa maana kwamba ulifunga ndoa mwanzo na umefunga ya pili.
Sasa unajua ile ndoa ya kwanza ilikuwa ni ndoa ya Kiislamu.
Ah.
Sasa ndoa za Kiislamu unajua unaweza ukaoa asubuhi jioni ukaacha. Ndoa hii ya pili,
Unamaanisha mimi je?
sasa wewe unajua wewe kuolewa kwako ni tofauti na mimi nilivyofanya. Wewe ni mwanetu, nyumbani hakuna shida, tuna majumba Sinza wapi. Labda na wewe kwa sababu mmeo naye labda alijua tutauza ile nyumba na yeye atahusika. Lakini na kaniuliza jana mbona muuzi nyumba?
Mabuzi nyumba.
Anataka kuteremka. Lakini ndoa ya Kikristo unajua ukioa mwanamke wa Kikristo, ndoa za kanisani ni sawa na kununua gari aina ya Nissan March. Ukinunua ndio lako.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ukikosea umekosea. Sasa aina ya mwanamke ambaye niko naye ni mwanamke ambaye hata tugombane vipi, huyo ni wangu mpaka kufa.
Yeah.
Ya, kwa hiyo na ukichukulia sasa hivi serious, mimi ni mtumishi wa Mungu, sifanye vitu vya ovyo. Kwa hiyo nimetulia. Lakini hata hivyo kwa asili licha tu ya utumishi, mimi kwenye mapenzi ni mtu ambaye ni huyu anajua huyu, mpaka alikuwa ananionea huruma. Nikiwa na mwanamke, yani sijawahi kwanza kuwa na wanawake wawili kwenye maisha yangu.
Penda amependa.
Hata kabla sijaokoka. Nikiwa na mwanamke mmoja ndo huyo. Alafu najua kuhudumia wanawake. Unajua mimi sio kingasti. Najua kuhudumia kwa sababu wasanii wengi ni vingasti.
Ni kweli.
Mimi huyu ni mwanangu, lakini kuna wakati alikuwa anasema baba, Mungu anipe mwanaume kama wewe, huyu hapa. Mimi nahudumia bwana. Hata mke wangu ukimwona alivyokuja na sasa ndugu zake wanamshangaa.
Tofauti, mashallah sasa hivi.
Mashallah, achilia uzuri alionao, lakini amenenepa, ana afya, yuko vizuri. Unajua ana uhakika wa kula, analala kwenye AC. Unajua kuna tofauti ya kulala na kupumzika.
Pale analala.
Mke wangu analala nyumbani.
Ndio.
Unajua kuna nyumba ukilala unaota unafukuzwa na mapanga, uko polini. Unajua pale nyumbani kwangu mimi napaita Jerusalem. Ukilala pale unaota ndoto za kimbingu mbingu, Yesu anashuka, malaika wa nuru. Sasa kila mtu unaota unafukuzwa tu.
Ndio maana unakuwa mweupe baba.
Yes, hiyo nayo inachangia.
Jibu nimelipa.
Kwa hiyo kwanza nikanushe, mwanangu amesema mimi najichubua, mimi sijichubui.
Aushei kabisa vipodozi na shemeji.
Hata siku moja, hata siku moja. Na sio huyu tu, wako vijana wengi wameniambia hivyo. Kuna kijana mmoja jana akaniambia, Faza, naona vikopo vya maza unacheza navyo sahani moja. Lakini ukweli ni kwamba hata mimi najishangaa kwa sababu mimi hata sipakai mafuta.
Ah.
Mimi sipakai mafuta kabisa. Lakini niko na neema, niko na afya ya roho, nina amani, ndoa nzuri, maisha yanaendelea vizuri, hatuna njaa. Wengine wakati wanasema Januari ngumu, sisi tunasema Mungu ni mwema.
Na mwezi wa Januari. Back to ile topic yetu ya ndoa. Kwa maana kwamba mwanzo ulikuwa Muislamu ukabadili dini ukaja Ukristo ukaoa tena, ama ilikuwaje?
Mimi nimezaliwa ni Mkristo, nimesomeshwa na kanisa, nimelelewa na makanisa. Wakati naoa mwanamke wa Kiislamu, tuko siku kwenye ndoa tunafunga ndoa, na huyu mama alikuwepo JB, akaniuliza, akaniambia mdogo wangu, kwa sababu anajua mimi ni msomi wa theolojia. Akaniambia hii unalofanya ni kosa. Nikamwambia nafanya kosa huku najua ni kosa. Akasema kama unajua basi. Kwa mimi nilikuwa naoa kwa sababu mwanamke nampenda. Lakini ilipofika mahali hatuwezi kuelewana, kitu ambacho watu wengi hawajui, mimi sikuwahi kumwacha yule mwanamke wala kumfukuza. Mungu aliponiita mimi kumtumikia kwenye nafasi ya uchungaji, nilimwambia Mungu, nina mwanamke ambaye ni mzigo kwenye maisha yangu. Sitaki kumfukuza, muondoe mwenyewe. Huwezi kuamini, ndani ya wiki moja yule mwanamke na familia yake wote nilikuwa nao nyumbani waliniaga wanakwenda Arusha. Wataishi huko kwa muda wa wiki moja, walienda kwenye sikukuu zao za Kiislamu. Waliaga wiki moja, ukapita wiki, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, na struggle kuwarudisha, hawarudi. Tutarudi, hawarudi. Mwezi wa 5, Roho Mtakatifu akanitokea usiku nikiwa nimelala, akaniambia, uliomba kama usio mwanamke wako aondoke, saizi ndo ameondoka.
Kaenda.
Hivyo ndivyo alivyoondoka yule mwanamke. Ukiwa na nguvu za Mungu usifanye mchezo.
Kosa lako kutoa baba.
Sasa kwanza kwa dini ya Kiislamu jinsi ilivyo, Sio mke, lakini kuonyesha kwamba sitaki vigagasiko.
Tayari
Baada ya Roho Mtakatifu kuniambia, niliandika talaka, nilituma kila mahali
Na response yao ikawaje?
Sasa unaona sasa kwa wakati kama huu ndio na wao sasa wangetamani kurudi kwenye ufalme wangu, lakini haiwezekani tena. Yule kijana walikuwa naye ni naye mwanangu, ni naye namtunza mwenyewe
Naye ametoka kwenye ndoa ya Kiislamu, huyu ni Mkristo, atasimama kama Mkristo kama baba au atafuata
mtoto wangu. Wao walikuwa wanampeleka misikitini na walimpa jina lao ambalo kwangu ni gumu, lakini Ahmedi.
Ahmed.
Lakini mimi mwanangu siku aliyozaliwa, hata kabla hajazaliwa nisema, so mimi napenda mpira, nisema atakayezaliwa ataitwa Ronaldo. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia, mwanangu naye namfundisha, anapiga injili si kawaida.
Anaitwa Ronaldo Jimmy Mafufu.
Yes.
Bana. Sema hii jina la Kihispaniola ni Kihispania, Kibrazil limekutana na jina fulani hivi la Kibantu, yani Mafufu, Ronaldo Mafufu.
Yeah. Yeah, sasa mimi ni Mafufu na kule kwetu Mafufu ni mimi ni Mnyakyusa, ni zile ndizi ambazo watu wanachoma zinakuwa zimeiva zenyewe lakini wanachoma. Zile ndo zinaitwa mafufu. Huyo sasa ndo mimi. Kwa hiyo niko na amani na kijana wangu nyumbani na familia yangu, we are good. And this is my daughter, my lovely daughter. Ni binti ambaye unaona ukimwona nimemwozesha mwenyewe, utaona hata kwenye harusi yake ni host mwenyewe.
Yeah, nakumbuka.
Ni binti ambaye nampenda sana. Hata hapa sikujua kama mupo, ni kwa sababu amenitangazia mji mzima kwamba najichubua. Kwa hiyo nikawa nimeona nije nifike anieleze mwenyewe.
Mbaya wako ni mkweo baba, mimi siwezi, unanijua. Hey.
Lakini hapa kunaonekana kuna utata. Shamsa na mkwe wako wakikaa waga wanakuteta.
Mkweo mimi
Wananteta sana na wananteta mno. Na sijui kwa nini wana hivi. Shamsa, kweli mnaacha kutafuta watoto usiku mwaka wa 3 hamjapata mtoto kwenye ndoa yenu. Mnakaa mnasema mimi najichubua.
muulize yeye baba.
Shamsa, tulipokuozesha tulisema ukazae mkazae. Toa hicho kijiti ulichoweka hapa cha kuzuia mimba. Cha kazi gani hicho?
Shamsa Denge anataka mtoto.
Wapi?
Na una kijiti hapa Shamsa.
Sina. Mimi sina kijiti
Mtuone Shamsa bana.
Hapa unaona hii mishipa hii?
chochote. Mimi sijawahi kutumia njia yote ya uzazi.
Hivi ni vijiti. Sasa hataki kupata mimba. Sasa kama humtaki kijana wa watu, sema turudishe mahali yake. We ili duka limekufanya vile unaona kama umemaliza maisha.
Baba, mimi kazi yangu kupokea, mimi ni kiwanda. Kamwambie mkweo.
Wewe siku zile za nani? Siku za hatari Shamsa. Wewe unakwepesha.
Hizi ukiwa kwenye ndoa zinaitwa siku za neema.
Siku za neema. Zile siku za neema wewe unakwepesha.
Mwambie mkweo mimi napokea.
Maana Shamsa kizazi unacho, tumethibitisha hilo. Na baba kizazi anacho.
Kamwambie
Na moja ya vitu alivyonilalamikia ni hivyo. Ameniambia basi muombe mwanao aniletee mtoto. Shamsa.
Shamsa, fikiria fikiria hili, na kwa sababu na sisi tunatamani kuwa na anko.
Tedi kila muda ananiambia babu nataka mdogo wangu, nataka mdogo wangu.
inshallah mwaka huu. Mwaka huu inshallah.
Unalifanyia kazi. Kwa hiyo ni kwamba huwa unakuepesha kama dingi anavyosema ama nini?
Uzae bwana.
Hapana, ni muda tu wa Mungu hujafika.
Haiwezekani.
Kweli?
Hivi inawezekana?
Amna baba, si iliingia ikaribika.
Mbona hukunipa hiyo taarifa? Umeona hasara zako? Yaani mpaka mjukuu wangu kaharibika taarifa sina. Shamsa.
Iliingia ikaribika
Basi itaingia tena katika jina la Yesu na itakaa humo.
Nyembe kabisa.
Unataka mtoto wa kike wa kiume?
Wa kike baba.
Pokea mtoto wa kiume wa kike katika jina la Yesu. Ingawaje kwenye ulimwengu wa roho mimi naona una mtoto wa kiume. Naona utajifungua mtoto wa kiume. Sioni mtoto wa kike.
Yoyote nampokea baba.
Basi Mungu akupe Samuel wako, unaenda kujifungua mtoto wa kiume.
Amina.
Na kwa unabii huu tunaweza tukatoa hata jina hapa leo leo.
Unataka mwanao aite nani? Jina ni yeye sasa.
Atatoa babake.
Atatoa babake, sio mimi babu yake.
Utanitolea jina la Kimbea huko.
Mimi namuona Samuel kwenye hili tumbo lako. Sio SamMisago, Samuel.
Amina inshallah.
Mungu akupe watoto mwanangu.
Amina inshallah.
Umri wako wa kuzaa tena au mama.
Sawa baba.
Usitake ufikishe umri wa Bimwenda tena, itakuwa tabu. Uzazi una mambo mengi mwanangu.
Sawa baba.
Wale
Bwana Mafufu, asante sana, ingawa ilikuwa ya kushtukiza sana lakini imekuwa poa sana by the way.
sawa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.